Kuanzia leo mpaka tarehe 25 wanafunzi wote ambao wako form 2 wahamia hostel. Uwe unataka uwe hutaki, mzazi wako awe anataka awe hataki, mlezi awe anataka ama hataki, tarehe 25 mwisho kuhamia hostel. Elekezo la pili, wanafunzi wote wa form 4 wote, uwe wa kike wa kiume, kuanzia leo tarehe 20 mpaka tarehe 27 wote wahamia hostel. Elekezo la tatu, wananchi yeyote aliyempangisha mwanafunzi toa notice kabla ya tarehe 27. Kama unajua mwanafunzi amepanga kwako, mfukuze, hata kama umekula hela ya miezi 6. Ikifika tarehe 1 na kukamata na kufungulia kesi, umemhamisha mtoto hostel, unaishi naye kwako. Mwalimu mkuu, naomba nipate na kushirikiana wenye vitu wa vijiji na maafisa wote wanaita elimu kata, elimu kata, naomba mshirikiane wote. Andika wanafunzi wote waliopanga, jina la mwanafunzi, mwenye nyumba na namba ya simu na mtaa. Jumatatu hayo majina yafike kwa afisa elimu, ili OCD akija na mgambo tunajua mzee Asumani anaishi wapi, anaishi na mwanafunzi wa fomu ngapi. Namaanisha stani, nimetoa hapa mchele, nimetoa hela yangu ya posho mabati, nimetoa tofali. Sasa wewe ukitaka ujue kwa nini mimi ni mfupi, tarehe 1 ukute mna mwanafunzi. Narudia, kuanzia leo mpaka tarehe 25 hakuna mwanafunzi yeyote wa form 2 kukaa nje ya shule hapa. Kuanzia leo mpaka tarehe 27 hakuna mwanafunzi yeyote wa form 2, form 4 kupanga. Hili sio ombi, ni amri na maelekezo. Uwe unataka uwe hutaki. Mwalimu mkuu, kama mwalimu mzazi hataki mwanafunzi wake aje hostel, mpe uhamisho atoke wilaya ya Kisarawe aende wilaya ya jirani. Na akileta uhamisho mzazi, mpe uhamisho siku hiyo hiyo, usimcheleweshe sijui kwenda wapi. Mpe uhamisho, mchukue mtoto wako nenda wilaya za jirani akasome. Hapa form 2 na form 4 wote wanakaa hostel. Mwalimu mkuu, na kuelekeza kuanzia tarehe 1 mtakuja kuwe na attendance. Wanafunzi roko kila wakati tutakuwa na.